Kusema kweli, mimi nimehama kwa Mungu. Kama Mungu ndiye anapeana uongozi, Mungu samahani, nimehama kwako. Kama Mungu wewe ndiye unaweza tupea Rigathi Gachagua kama kiongozi, Mungu nimehama kwako. Mungu, kama ni ukweli wewe ndiye ulitupea William Samoei Ruto, Mungu nimehama kwako. Mungu, kama wewe ndiye ulitupea hawa ma MP senators ambao leo wanajiangalilia wenyewe wakati wananchi wanakufa. Mungu samahani, siko kwako. Ninaamini kwamba kama ni Mungu ndiye anapeana uongozi, na hata mbinguni kutakuwa na ufisadi. Mungu, na kama ukweli haukupea William Samoei Ruto uongozi, basi naomba Mungu akufe kesho kabla siku ya 7/7. Mungu, kama wewe haukupea Rigathi Gachagua akalie ile kiti ya Martha Karua, Mungu naomba ashikwe hata na ile ugonjwa, Mungu asione siku ya 7/7 tukifanya mabadiliko hapa Kenya. Mungu, bado nataka nikuambie hivi, tafadhali, kama kuna kitu yoyote ama ugonjwa yoyote ambayo ungewekea Raila Amolo Odinga baada ya kufika siku ya 7/7, Mungu niwekee, nitajisimamia hiyo ugonjwa. Nataka niongee na Wakenya wote popote pale walipo. Hii vita sio ya viongozi. Hii vita ni ya sisi wananchi. Sisi ndo tunaumia, sisi ndo tunajua bei ya unga inasema aje. Ni sisi ndo tujitokeze kutoka huko Mlima Kenya, Wakikuyu wajitokeze, waanze maandamano huku Mlima Kenya, Wakamba vile vile. Basi tushikane, tukutane pale nini gate ya State House. Na mimi nimewahakikishia, mimi nitaanza kuwinda Charlene Ruto. Nyinyi muendelee na maandamano, mimi nawinda Charlene Ruto. Muendelee na maandamano, mimi nawinda Charlene Ruto. Nimweke mimba, nyinyi muingie State House. Nimweke mimba, nyinyi niweke State House. Asanteni.